Alikuwa amenipa neno ya kwamba this time, wakati huu, mwaka mpya, tutaenda kufanya vitu upya. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawa watu wenye nafikiri ni watu wa business wanasema you cannot do things the same same way na expect different results. Yaani huwezi fanya vitu njia ile ile ya kawaida umezoea kufanya siku zote na utarajie majibu tofauti. Kama unataka majibu tofauti, ufanye vitu kitofauti. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa katikati yetu ama jinsi tulivyoketi, kila mmoja ana jambo amekuwa akimtumainia Bwana. Kama vile mimi nimekuwa nikitumainia Bwana kwa ajili ya uponyaji wa Brian. Kila mmoja wetu ana hitaji lake. Haleluya.
Amen.
So unalijua.
Mm.
Kila mmoja amekuwa mkitumainia Bwana kwa jambo moja ama lingine.
Mm.
Kama vile sisi sote tunamtumainia Bwana, kila mmoja amemtumainia Bwana kwa jambo ni moja ama lingine. Maybe tangu last year umemtumainia Bwana kwa jambo fulani. Maybe kwa kiwango fulani limejibiwa ama lingine bado halijapata jibu, wewe unalijua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa ndio neno likawa linaniambia kwamba this time tutafanya vitu differently. Hallelujah.
Amen.
Kwa sababu gani? We want different results. Tunataka kuona mambo ambayo tumeyatarajia ama tumeyatumainia ama tumeyaomba. Ama tunataka kuona mabadiliko, ama tunataka kuona nini? Changes, mabadiliko ama hatua zingine, ama kufikia viwango vingine. Lakini hatutavifikia tukiwa tunaendelea tufanye mambo the same same way ama hivi vile vile tumekuwa tukiyafanya siku zote. Haleluya.
Amina.
Na kwa ajili ya hiyo nataka uandike ile jambo lako. Hata kama usipoliandika kwa karatasi, lakini umelijua ni jambo gani hilo, limark. Mark hilo jambo umekuwa ukimtumainia Bwana. Haleluya. Mark hilo jambo lenye umekuwa ama mambo, either ni jambo ama ni mambo umekuwa ukimtumainia Bwana, labda kwa mwaka uliopita, labda mengine umefikia na mengine haujafikia, na kama ulifikia labda hukufikia kwa kile kiwango ulikuwa umemtumainia Bwana kufikia. Bwana asifiwe sana.
Mm.
Sasa kwa ajili ya hiyo ndio nikasema kwamba uimark hilo jambo, na nitakapoenda kufundisha from there, sasa uanze kuapply hizi principles ambazo Mungu anatupa. Ni principles ama ni kanuni ambazo zinaitwa basic, za msingi, lakini ni za Mkristo na ni kanuni za kimsingi. Lakini hivi vitu vidogo vidogo vya kimsingi hatutavi-ignore. We are not going to despise them ama to ignore them. Lakini mara kwa mara tutajikumbusha na mara kwa mara tutazi revisit ama tutaenda kuzifanya nini? Kufanya ile revision. Haleluya. Tutafanya nini? Revision ya mambo haya ama ya kanuni hizi za Kristo. Bwana asifiwe sana. So tumekubaliana kwamba mwaka huu tunataka mambo tofauti. Sasa tutafanya vitu kitofauti. Na nilianza kuona juzi kwa kesha ya kwamba tulifanya vitu kitofauti, na mara nyingine kuna mbinu tu nyingi, na hizi mbinu zinatakana ziende zikichange change kulingana na wakati na hali. Vile hata technology inaenda ikichange haraka haraka, shetani naye anachange mbinu zake haraka haraka, na Mkristo naye uwe uchanuke. Ambia mwenzako chanuka.
Chanuka.
Yaani kwamba tuchange na sisi mbinu kiharaka haraka. Kuna vitu labda saa nyingine tumeziombea hazikutendeka, tukafast hazikutendeka, labda hatukutoa. Haleluya. Tuende katika hatua nyingine. Haleluya. Haya, kama tulitoa labda tukafunga hazikutendeka, na tukalia hazikutendeka, hatutaendelea kulia, tutachange tactics. Haleluya.
Amen.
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 Kama tuliendelea kufunga, huenda tutachange tactics. Kama tulinung'unika, this time labda tucheke. Haleluya.
Amen.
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 Ama labda kama tulilia, this time labda tucheke. Haleluya. Na hivyo ndivyo ya kwamba tutashinda tukiendelea kubadilisha mbinu.
ili tuweze kupata matokeo tofauti na yale matokeo ya kawaida. Na kwa sababu sisi ni watu wa imani, haleluya. Waefeso 6:10 inasema pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Wakorintho wa pili 5 mstari wa 7 inasema ya kwamba tutaishi kwa imani, si kwa kuona, bali kwa imani. Na hivyo hii imani ambayo tumeizungumzia, haleluya, hii imani ambayo tunaizungumzia, hii imani mpaka iwekwe madoido.
Amen.
Hata nyumbani unataka kupika pilau, mpaka utaweka madoido, uweke kitunguu saumu, uweke spices za pilau. Hata hununui tomato za kawaida, unaenda unanunua tomato ile ya mkebe, unaleta nyama, yani unataka kuweka viungo, zinaitwa ingredient. Haleluya.
Amen.
Sasa hii imani mpaka tuiweke madoido, kwa sababu wakati tunakuwa na mazoea ya kitu moja, hata naturally mtu huchoka. Ukifanya vitu the same same way naturally, mtu huwa unafika mahali unakuwa exhausted, unakuwa tired, ama unaona unakuwa discouraged, hauoni results. Haleluya.
Amen.
Ama unakuwa kwamba ni rutini. Kuna ile tena, kuna inaitwa mazoea, sema mazoea.
Mazoea.
Sasa tutatoka hapo na ndio tunajifunza kwamba hii imani pia ina madoido yake, na hii madoido ni zile mnaziita kwa pilau viungo ama ingredients. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hizo ingredients. Sasa hii imani ndio huu wokovu uwe exciting. Mara nyingi usije ukawa boring, ati nimeokoka sasa huku kuokoka kunaboesha. Ama vile watu wengine wanasema huu kuokoka kwenu mtu anaboeka. So ama yani hakuna huoni exciting. Haleluya.
Amen.
Hivyo ndio sasa unatakana ujiulize itawezekana wezekanaje? Na sasa ndio huu wokovu uwe exciting ama uwe na msisimuko. Haleluya. Ni vitu kadha wa kadha tutazungumzia ambazo tutaongeza kwa ile imani. Sisemi kwamba hamna imani, sisemi kwamba hamfanyi vitu tofauti, lakini sasa tunaenda viwango tu. Kama ulikuwa kwa hiyo kiwango, sasa unaenda kingine na kingine na kingine. Haleluya.
Amen.
So there is always room for improvement. Hallelujah.
Amen.
There is always room for improvement.